Bana ni taarifa.com au sio bana? Pindi ni Dom Stars. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Leo bana nimedondoka katika viwanja vya Amazon Pub katika usiku wa Kim Cappuccino. Huyu ni modo au sio bana? Can happen sana ndai. Sisi kama Dom Stars tumefika hapa kuona kipi tunafanya kwa sehemu yetu na kipi kinacho happen hapa au sio bana? Usisahau kulike na kusubscribe. Ni Ed Phil Rapa Mpole na hapa tupo nje kabisa ya Amazon. Nyuma yangu ndo sehemu ambapo kuna happen hii party ya Kim Cappuccino au sio bana? Let's go man. E bana, unyama sana kama nilivyokuambia ndani ya Amazon Pub ni usiku wa Kim kama Kim au sio? Kim ni mmoja tu mjini. Niko naye hapa, tutapiga naye story, atashare na sisi anajisikiaje leo katika siku yake. Mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Safi, mzima kabisa.
Mzima kabisa, sijui wewe.
Tumependeza sana.
Asante.
Nani ka design hilo vazi?
Mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe? Asiwa mode ndo mama umeamua umemodi uje kujidesign.
Ya, nilinunua kitambaa nikaenda kwa fundi nikamwelekeza, that's why akanitengenezea.
Noma sana. Nimefika hapa nimeona kuna watu wengi sana hapa nje. Kweli party ni party kubwa. Unaonaje mapokeo ya watu katika party yako au unachukuliaje kuona umati mkubwa wa watu? Je, ni kitu ambacho ulikifikiria au imekuwa kama surprise kwako?
Kwa upande wangu kwa kuwa naishi na watu vizuri, hiki kitu yani nimekuwa kwanza excited. Of course nilikuwepo na mambo mengi, sikupata muda wa kualika watu, nilikuwepo sipo. Kwa marafiki zangu wachache nikaambia waalike baadhi ya watu, lakini nimefurahi sana baada ya kukuta watu ni wengi zaidi ya wale niliotarajia.
Tumeona kwenye Instagram account yako Kim kwamba picha nyingi sana unapiga na Opa. Kwa nini Opa na sio wapiga picha wengine? Unadhani Opa ni mtu ambaye anakufaa sana?
It's not like hakuna Dodoma hakuna wapiga picha wanaopiga vizuri, but Opa nimemchagua cause yani picha zake ni unique sana. Sijaona mtu Dodoma wa kumfananisha naye. That's why.
Hii issue ya modeling sawa, ni issue kubwa sana na ina njia nyingi sana kufikia mafanikio. Wewe kama Kimu una njia gani mbadala ama una kazi gani ambazo wewe unaona zitakufikisha to the map ama sehemu ambayo unataka ufike?
Mimi kama mimi, cha kwanza najiamini, cha pili namtegemea sana Mungu wangu, cha tatu familia yangu inanisapoti. Hivyo.
Noma, ni mtu gani ambaye kafika hapa alafu kutarajia kama atafika kwenye hii bidii yako?
Watu ni wengi ambao
Mmoja tu ambaye ulivyomuona like wow, uka surprise kwamba huyu naye kafika, sikumzania.
Last Jeriala.
Ya kwamba hukumpa yani hukumconfirm kuwepo hapa leo.
Yeah, alikuwepo chuo nchi za nje. Alikuwepo Kenya na sikuwa na mawasiliano naye, lakini nashangaa leo nimemkuta hapa.
No. Umesema kwamba wewe ni video vixen. Nataka nijue kwamba kuna kazi ambayo umeshawahi kufanya ya video music au kama sio video music ni kazi gani nyingine ambayo umeshawahi kuifanya ukaonekana wewe kama Kim?
Nimefanya video nyingi na underground musician wa hapa Dodoma. Almost videos zinafika hata 8. Nyingine zimetoka, nyingine hazijatoka, na watu wananijua na wanajua ninachokifanya.
Mimi nataka nijue video kubwa za hapa Dodoma mbili ambazo umefanya wewe kama wewe.
Moja inaitwa Tuwake, wameimba Lizard King, na nyingine inaitwa Naua, ameimba MC Yona.
Noma sana. Eh bana, unamwambiaje shabiki yako ambaye anakuangalia sasa hivi kupitia taarifa.com?
Kwanza kabla mwaka hujaisha kuna surprise nyingi, kwa sababu before nilikuwepo na mambo mengi, lakini after this party nafikiri kuna vitu vingi vitakuwepo shocked kwa mashabiki zangu. Kwa wajiandae, nahitaji pia support yao kubwa sana. Alafu watarajie vitu vizuri zaidi na zaidi. Vile vyote vilivyopita ni anda, kuna vitu vinakuja.
Nimeona tattoo na kuna baadhi ya mamodels ambao wanapenda sana kuchora tattoo. Unadhani tattoo ni kitu kimoja ambacho kinawapa kiki sana katika production au ni lifestyle yako kwamba ulipenda tu au ulifanya kwa sababu ya kazi ili kuonekana ni the best zaidi?
Kwa upande wangu mimi tattoo sio kiki wala sijachola ili watu waone, yani sijachola for fun, nimechola from my heart. Ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda during mdogo, na ni kitu ambacho first of all nimemchola mama yangu, ni mtu ambaye nampenda, that's why nimeamua yani kuonyesha ule upendo, japokuwa yani upendo ni hauelezeki, hii ni lobo tu.
Kuna watu wanasema kwamba Kim ni mdada mmoja ambaye analinga sana, anavimba sana. Yaani ni kwamba hata baadhi ya wanawake wenzako ni watu ambao hawapo karibu sana na wewe kwa sababu unajisikia sana. Kauli hiyo unaizungumziaje?
Unajua watu wengi ukiwa unafanya vitu vyako mwenyewe wao wanaichukulia, ukiwa washirikishi mambo yako wanaona umewatenga, hapo ndo wanapotumia fursa ya kusema unalinga. Lakini kwa kweli mimi silingi, nao ishi nao vizuri, wanajua mimi ni mtu peace sana. Ukinijua tu sina, yani kama unijui of course sinaga shobo na mtu. Hatujuani, tusiendelee kujuana, tukijuana basi tutajuana. Si ya kulinga pia nalinga, lakini ni hivyo.
Swali la kizushi, Kim, leo ni siku yako ya kuzaliwa. Tunapenda kujua sisi kama taarifa.com unatimiza miaka mingapi Kim leo?
Natimiza miaka 17.
Miaka 17.
Yeah.
Na katika miaka 17 ambayo unayo, nataka nifahamu ni miaka mingapi kwa sasa upo katika game ya modeling na video vixen?
Ni mwaka wa pili tu cause nimemaliza shule mwaka juzi, that's why mwaka jana nikaanza kufuatilia ndoto zangu, na mwaka huu pia nafikiri miaka inavyozidi kwenda mambo yatakuwa ni zaidi na zaidi.
Noma sana. Ibana, huyu anaitwa Kim. Yeye ndo ametuleta hapa na ni siku yake leo, ni siku ya bidii yake. Sisi kama Dom Stars tumefika hapa leo kuwa naye pamoja katika amini shughuli yake. Ebana Kim, umetisha sana, umependeza sana. Sisi tupo pamoja na wewe, tunakutakia kila laheri katika safari yako ya sanaa, katika safari yako ya maisha pia tunakuombea heri sana.
Asante sana, nashukuru kwa support yenu, nashukuru kwa ushirikiano wenu, mtegemee mambo mazuri zaidi na zaidi.
Kama kaa fresh.
Fresh, harakati zinasemaje? Noma, wanakuita nani mwanangu?
Kamiko Michael.
Kamiko Michael.
Kamiko Michael.
Kamiko Michael, katika usiku wa Kim, wewe umekuja kama nani?
Ah, mimi kama rafiki yake, mshikaji wake wa karibu nini fresh.
Noma sana. Mshikaji anaitwa Kamiko, kaja kumsupport mwanake. Kushoto pia niko na mwana. Mambo vipi?
Shwari ni aje?
Fresh, harakati zinasemaje?
Uhakika, uhakika.
Kama kawa, mwanangu anakuita nani?
Makopa Music baby.
Noma sana mwanangu, umetisha. Wewe ni msanii wa muziki wa aina gani?
Bongo Flava.
Bongo Flava. Noma sana. Pia tuko na mwamba, mambo ni aje?
Sana vipi?
Kama kawa.
Baridi baridi.
Harakati zinasemaje?
Da, kama kawa.
Mwanangu, nyie mpo kama kundi au kila mmoja anasimama kama solo artist?
Ah, kila mtu anasimama kama solo artist.
Noma sana. Wewe unafahamika kwa jina gani?
Siloman, Siloman. Silo.
Noma sana, Silo Man sio?
Yeah.
Noma sana. Eh bana, kama ulivyowasikia washikaji mmoja baada ya mwingine wamejitambulisha hapa na wametuambia wenyewe ni wakina nani na leo hapo hapa kwa ajili gani. Mimi napenda nijue kwanza, nianze kwa Silo nilipomalizia. Eh bana, mara ya kwanza unapokea simu ya bibie kwamba hey Silo, nataka uje kwenye party yangu. Sawa, mapokeo ulichukuliaje simu yake na mapokeo yake yalikuwaje mara baada ya wewe kufika hapa?
Simu yake nilipokea vema kwa sababu si unajua washikaji hao tunasapotiana wote, tupo kwenye industry unajua. Kwa hiyo nilichukulia vizuri kama mshikaji nini kuja kumsupport. Yeah.
Noma sana. Pia nimesikia wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao watafanya performance live hapo baadaye mara baada ya show kuanza. Je, katika performance hiyo ambayo unaoifanya wewe kuna malipo yoyote au ndio ile tukishikaji bana, acha nikasupport hichi kitu?
Nasapotiana. Kwa hiyo namsupport, najua na yeye kuna siku atanisupport pia. Kwa hiyo ni kumsupport tu mshikaji.
Noma sana. Eh bana, mshikaji hapa. Na wewe pia unaweza umekuja hapa kwa ajili ya kusupport au kuna kimtonyo tu ambacho ulipewa na ukasema ngoja nikafanye kama kazi au ni support ya kawaida?
Amna, ni support tu.
Support tu.
Uhakika, uhakika.
Kwa hiyo yani mnataka mniambie kwamba mimi nikimtaka Silo, nikikutaka wewe ni support tu yani ni kitonga tu yani.
Amna, support kwa support anayesapotiana. Yaani nitampa support anayenisapoti mimi. Yaani namsupport kwa sababu yeye ananisapoti vitu vingi sana. Vingine siri ya kambi.
Noma sana, noma sana. Nirudi hapa kulia. Mshikaji, tumekuona kwenye video ya Baby Jeshi Potezea. Sawa. Wewe ni video king sio?
Mimi video king.
Yeah.
Sio video king tu, ni fashion model yani Dodoma nzima hamna.
Yaani ni modo Dodoma nzima hamna.
Dodoma nzima hamna modo kama mimi aisee.
Kwamba wewe una vitu gani ambavyo unadhani mamodo wengine hawana?
Wewe mwenyewe unaona nipo tofauti na mtu mwingine ni ukizungumzia kuhusu modo.
Fulani ni ya kanisa nini. Unaona kwanza unywele huu. Poa. Una miaka fulani hivi. Wewe mwenyewe unaona kabisa harakati.
Noma sana. Nataka kujua video ya Baby Jeshi ulilipwa shilingi ngapi?
Ah. Sasa unajua mwanangu mkataba, siri ya mkataba huyu.
Tuambie tu kidogo bana, nilipewa shilingi ngapi na nini?
Toboa siri ya jeshi mzee.
Siri ya Jeshi sio?
Ile ni siri ya kazi hapo tunajua tena katika moja na
Video ya Baby Jeshi ni video ya ngapi kwenye kari yako kufanya?
ile ni video ya tatu, maana kuna kazi zingine bado hazijatoka. Tofauti na Baby Jeshi yani.
Noma sana. Kwa nini unakuwa unaonekana katika video za Baby Jeshi tu wakati kuna wasanii tumeona kama wakina Siloman, kuna wasanii kibao? Kwa nini Baby Jeshi tu ndo umekuwa ukionekana katika video zake nyingi?
Ah, yule pale ni kama dada yangu, mshikaji wangu. Kwa hiyo ni kama tunasapotiana, yani anapopata kazi lazima nitafute, na mimi ninapokuwa na kazi lazima nimpe anisupport. Kwa hiyo tunasapotiana.
Nangu nikizungumzia kapo ambayo iko on trending, yani kapo ambayo kwa Dodoma ni kapo kubwa, nyie ni moja kati ya kapo kubwa sana ambayo inatazamiwa na watu wengi sana, lakini mahusiano yenu yamekuwa ni mahusiano ambayo yana challenging, yani yana challenge nyingi. Ningependa kujua mwanangu kwamba nyinyi ni wazazi, si ndio? Pamoja na challenge zote, mna malengo gani katika kuhakikisha mnamlea mtoto wenu vizuri, anakuwa katika maadili ya baba na mama, anakuwa katika uwepo wa baba na mama? Au umejipangaje ndugu yangu Mudi kama wewe, kwa sababu tumeona wewe pia ni kijana na unapitia challenge nyingi sana mzee?
Malengo yapo, mwisho wa siku unajua, yani huyo mtoto mwenyewe mpaka ndo mpaka yani anazaliwa. Maana huku nyuma, maana before, maana tulikuwa tushapanga kabisa, si unajua. Kwa hiyo mwisho wa siku nini? Yani malezi yake hapo tu mazuri, wewe mwenyewe tu jinsi ukimcheki tu duliwizi pale vile utajua kabisa kwamba kati malezi yake yako vizuri. Yani anaelewa tu.
Noma noma sana. Labda nirudi kwa mama, labda yeye anaweza akaniambia vitu vingi sana ambavyo hata mshua hapa ameshindwa kuniambia. Emily, kwanza upo maeneo kama haya, maeneo ya party na nini, mtoto kwa sasa hivi umemwachia nani?
Yeah. Mtoto nimemwachia bibi yake. Yaani uwaga mimi siendagi pati zote, lakini ikiwa pati ya mtu muhimu sana, uwaga namwachia bibi yake naenda kwenye pati. Yaani mtu wa muhimu sana.
Noma sana. Inasemekana lakini japo mimi sina uhakika sana, mtu ambaye amefanya party leo alishawahi kuwa katika mahusiano na mtu ambaye unadate naye kwa wewe sasa hivi, na unaniambia kwamba huyu ni mtu muhimu sana kwako.
Yeah.
How come mtu ambaye alishawahi kuwa ex wa mume wako ukamwambia ukasema kwamba yeye ni mtu muhimu? Hebu tuambie hapa kupitia taarifa.com kwamba ana umuhimu gani katika maisha yako Kim?
Sio ex. Sio ex.
Ni nani?
Yeah, yani alijaribu kuwa ex lakini sio ex. Yaani alijaribu kuwa ex, yani siseme naomba jibu mwenyewe.
No.